Nairobi huko Dar es Salaam. Hapa Kiteto kubwa zaidi tunaangazia kile kinachoelezwa kuwa ni tamko la Spika Job Ndugai alilolitoa jana kuhusiana na wabunge wa Chadema ambao kwa sasa wanadaiwa kuwa wameamua kuenda kujikarantini huko walipo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na gonjwa hatari la COVID-19 ambalo kila mmoja ametakiwa kuchukua tahadhari. Dai la Chadema ni kwamba wao wanasema kwamba ni wajibu na ni jukumu sasa la serikali kuendelea kuchukua tahadhari, lakini pia wao kama wabunge baada ya kuona kwamba maambukizi yanaongezeka siku hadi siku, amua sasa baada ya kuona spika anachelewa, wao waende kujikarantini huko walipo. Lakini dai hili linaonekana kwamba Spika Job Ndugai hivi sasa amesema kwamba wamekiuka maelekezo na maagizo ya bunge na kuwataka sasa warejee mara moja, la sivyo basi warejeshe kiasi cha fedha ambacho wamekichukua. Lakini kwa hapa Kiteto natamani kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wao wana, baada ya spika kutoa kauli hiyo, wao wana kauli gani? Labda twende pamoja ili tuweze kujua nini kauli ya wananchi.
Kiuhalisia sana, moja, swala la kwenda bungeni au kutokwenda bungeni kwa mbunge sio swala la shuruti, ni swala la kisheria, na sheria na kanuni za bunge na katiba zinaeleza anapokosa kufika mbunge nini kifanyike, na sio matamko ya kimabavu yanayoonyeshwa kwa sasa, kwa sababu yanavyotolewa yanaonyesha jinsi gani ambavyo utawala wa kisheria nchi hauna nafasi, isipokuwa tu ni wale ambao kwenye mamlaka wanachokisema ndicho kinakuwa sheria kwa siku hiyo. Hiyo kilichosemwa na spika ni madhara tu ya mfumo wenyewe uliopo, kwamba spika lazima atokane na chama cha siasa, na ili aje agombee ni lazima chama chake siasa kimpitishe. Bila shaka Mheshimiwa Spika anatarajia kugombea tena nafasi yake ya uspika awamu ijayo, na hawezi kwa namna yote ile akaonyesha kwamba anaweza akawa na msimamo wake tofauti na wa chama ambacho anakitegemea.
Kauli aliyotoa Mheshimiwa Ndugai, kwa upeo wangu mimi naona kama ni ya vitisho sana. Watu wanawekwa karantini kutokana na kuhofiwa pengine wana lile janga la huo ugonjwa. Lakini kama leo bungeni wabunge wa chama fulani wakaamua kwamba bana, ngoja sisi tukajiweke karantini kutokana na familia zetu na Watanzania wenzetu, maana hatuna uhakika. Bungeni pale ni chumba kimoja kile na kina mkusanyiko wa watu, na watu bado walikuwa hawajachukua bado ile kujihami, kuvaa barakoa, kufanya nini. Leo ugonjwa umeingia bungeni, lazima watu waseme bana, ngoja leo tujiweke. Mbona wanaojiweka karantini binadamu kama sisi? Wabunge wenyewe wana nini?
Kama Mheshimiwa Rais anatarajia kutuma ndege ya kwenda kutuletea mizizi ambazo ndio dawa inahisiwa kwamba ndio ya corona. Sasa si hela nyingi sana hizo. Je, kama mtu kujiwekea nani karantini yeye mwenyewe yani ili kuzuia serikali siwe na gharama nyingi zaidi kama hizo. Sasa hapo kuna matatizo gani?
Ni kushukuru sana. Haya ni baadhi ya maoni ya wananchi hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara walioweza kuzungumza kuhusiana na kauli ya Spika Job Ndugai aliyoitoa hii jana baada ya kile alichodai kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chadema wametoka, na hasa akisema kwamba wanapaswa kurejea kwa kuwa tayari hawakutakiwa kutoka kwa sababu wako kwenye session za bunge. Nikiripotia Global TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine.
Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.